Habari Mtanzania unayetufuatilia hivi sasa, hii ni Mwananchi Digital. Kama ambavyo huwa nakwambia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye YouTube channel yetu ili usiweze kupitwa na mambo muhimu kama haya. Sasa leo kuna kubwa kuliko ambayo naweza nikakwambia ni kubwa kuliko. Hapa nilipo ni eneo la sanaa ya uchongaji kama ambavyo unaona hapa mbele yako. Kuna mengi ambayo unaenda kuyafahamu. Endelea kuwa pamoja nasi ili kujifunza zaidi. Sasa katika safari yangu hii leo nimefika hapa Mwenge Mpakani jijini Dar es Salaam, na nimefika moja kwa moja katika eneo la sanaa ya uchongaji ambalo hili kwa Tanzania tunaita ndo kitovu cha sanaa ya uchongaji. Mambo yako huku sasa. Na hapa nipo na mwenyekiti ambaye yupo katika eneo hili, naye atanifungua macho na masikio juu ya yale ambayo nilikuwa siyafahamu. Karibu, endelea kutufuatilia. Mwenyekiti,
Asante.
habari za wakati huu?
Habari nzuri ndugu yangu mtangazaji.
Naona leo hali ya hewa inaruhusu mambo yanakwenda vizuri.
Hali ya hewa kwa kweli ni nzuri, hususan katika jiji letu la Dar es Salaam katika kipindi cha miezi hii kidogo kuna mabadiliko makubwa sana.
Lakini tunatakiwa tupande miti, maana kuna maeneo nimepita kuna vumbi kabisa Dar es Salaam.
Ni kweli, lakini juhudi za upandaji miti Dar es Salaam ni za muda mrefu na zimeboresha mji huu, na ndio maana kuna hali ya hewa hii kwa kipindi hiki, kitu ambacho sio cha kawaida.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine Watanzania wangependa kufahamu kwa majina yako na nafasi yako hapa.
Mimi jina langu naitwa Isiaka Abduli na nafasi yangu mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Wasanii Wachongaji Tanzania. Tupo hapa Mwenge katika jiji letu la Dar es Salaam, tukiendelea na kazi zetu za uchongaji.
Sawa sawa, huyo ni mwenyekiti kama ambavyo umekwisha kusikia. Mheshimiwa, mimi nataka kwanza tuanzie hapa niliposhika hapa. Mtazamaji, nadhani unaona we mwenyewe jinsi ambavyo hii imekaa. Mimi sijui inaitwaje. Yeye atanielezea kwa ufupi kidogo hii ni nini na kwa nini walifikiria kuweka katika mtindo huu.
Ndugu mtangazaji, sanaa hii ulioishika hii ndio sanaa inayowakilisha nchi yetu kimataifa na kitaifa katika kutambulisha uaminifu wetu, urafiki wetu, udugu wetu na ushirikiano wetu. Hii sanaa kwa jina la kawaida inaitwa Umoja.
Moja.
Lakini sisi wachongaji tumeamua kuipa jina la muasisi wa nchi hii, rais wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye hii nchi aliasisi kuwa nchi ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo hii sanaa sisi kijina la usanii tunaiita ujamaa. Na tunaiita ujamaa kutokana na vitu tunavyoviona hapo. Yaani vinaonekana namna Watanzania wanavyoweza kushirikiana bila kujali rangi, kabila au dini. Wanafanya kazi zao kwa namna moja.
Kwa hiyo hapa ninavyoona hapa kuanzia huku chini mpaka huku juu, tafsiri yake ni kwamba umoja wenyewe ndio uko hapa.
Ukiangalia hapo naona ni mshikamano, watu wameshikana shikana, wanafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha namna gani Watanzania sisi tulivyokuwa wakarimu, na ndio maana katika nchi yetu hii sitaki kujisifia sana au kusifu sana nchi yangu. Mtu akiingia hapa hatoki, anapenda kubaki hapa hapa kwa sababu ya umoja wetu.
Hakika hakika hakika. Sasa huu ni mti gani?
Au mti unaitwa mpingo.
Mpingo.
Yeah.
Moja ya miti ambayo inaogopeka sana kwa ugumu wake.
Yani huu ni mti adimu.
Haifunguliwi.
Ni mti adimu na upo nchi chache sana, lakini kwenye nchi yetu Mwenyezi Mungu ametujalia ni moja kati ya miti inayopatikana kwa wingi sana, hususan katika eneo hili la jiji la Dar es Salaam. Mtu unaweza ukawa usiamini, sehemu kubwa sana ya miti ambayo sisi tunaichonga chonga hapa inatoka hapa hapa Dar, tukiachilia zile bidhaa ambazo zinakuja kutoka mikoani, kwa sababu hiki kituo cha Mwenge cha sanaa za uchongaji ndio kituo kikubwa Tanzania kinachokusanya sanaa zote za kutoka maeneo mbalimbali, zinafika hapa kwanza, baadaye tuna supply kuelekea maeneo mengine. Yeah.
Pengine Mtanzania angependa kufahamu labda kwa ufupi tu hii sanaa nzima ilianzia wapi kwa ufupi mpaka mkafikiria kuianzisha kuwa kubwa hivi na ikajulikana kwa upana wake hivi?
Muuliza swali muhimu sana. Ukweli ni kwamba hii sanaa ndiye inayeitambulisha Tanzania kama nilivyotangulia kusema katika nchi mbalimbali duniani, hususan hii ya umoja, kulingana na jina lake na kulingana na hali ya wananchi wa Tanzania. Hii sanaa asili yake inatoka kwenye makabila, yaani makabila, mila na desturi, kwa sababu sisi hapa tunachonga sanaa za makabila yote na kila sanaa inatambulisha asili yake, imeanzia wapi, mwendelezo wake mpaka hapa ilipofikia. Kwa hiyo hizi sanaa kwa kifupi, wageni wanapotoka nchi mbalimbali, wanapokuja kwenye nchi yetu, kitu wanachopenda kuondoka nacho ni sanaa hizi, kwa sababu hizi zinaonyesha hali, kabila na tabia za watu katika maisha yao kabla ya ustaarabu huu wa viwanda kuingia. Yeah.
Bila shaka na mimi hapa kabila langu leo mtazamaji naenda kulifahamu jinsi ambavyo sanamu zake zinaonekana. Okay, na umezungumzia habari ya tamaduni, na tunafahamu tamaduni ni uti wa mgongo wa jamii zetu za Kitanzania. Sasa swali langu ni dogo. Je, kwa jamii kama jamii huwa mnazifikia kwa namna gani ili jamii ziweze kufahamu kwamba hii ni tamaduni ya jamii fulani, au mpaka mgeni anapokuja?
Unajua kuna usemi watu wanasema nabii hakubaliki kwao. Yaani anaweza akawa mtu wa maana sana huko nje, lakini pale alipotokea wanakuwa watu hawaoni umuhimu wake. Na ndivyo zilivyo kwetu hizi sanaa za uchongaji. Hizi sanaa kama nilivyotangulia kusema zinatambulisha mila na desturi za makabila. Sasa watu wa makabila sidhani kama wangependa kuyachukua makabila yao na kuweza labda kuyaonyesha au kukaa nayo, isipokuwa mtu mwingine anayekuja kwenye nchi yetu, yeye ndio atataka kujua hii nchi ina watu wa aina gani, ina makabila gani, ina vitu gani vya asili walikuwa wanavitumia kabla ya ustaarabu wa viwanda. Kwa mfano, swala la uchongaji hili linagusa kila kabila. Nikisema kila kabila, ina maana kulingana na matumizi ya vitu tunavyovifanya. Kwa sababu hapa wewe unaona hapa tumeweka sanaa za mapambo tuseme, lakini ziko sanaa nyingine hapa zinazotumika kabisa. Kwa mfano hapa kuna vijiko, kuna sahani, kuna bakuli, kuna vinu, vitu ambavyo ili maisha ya mwanadamu yaende popote pale alipo, hata kosa kimoja hapo kukitumia. Kwa mfano huko nyuma kabla ya ustaarabu wa viwanda, sote tunajua kwamba watu walikuwa wanatumia vifaa vya miti katika kula, kasoro katika kupikia tu labda atatumia chungu kilichotengenezwa kwa udongo, lakini vingine vyote vitakuwa vya miti. Kwa hiyo vitu vya aina hiyo kwa ajili ya kutambulisha makabila mbalimbali na uchongaji wao na utaratibu wao vipo hapa. Tukirudi katika mambo ya mila na desturi katika jando na unyago. Kwa mfano sasa hivi, unajua sasa hivi maadili yanaporomoka. Kutokana na nini? Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kulingana na maendeleo watu wanavyoita magharibi unatuingia. Maana sasa hivi hapa tunaongea, hata wewe au mimi huwezi kujua kwamba mimi ni kabila gani kulingana na mwingiliano uliokuwepo.
Utandawazi.
Sasa sisi hapa kama wachongaji tunavyo vitu vya makabila kutambulisha kabila hili wanatumia kitu gani, wametokea wapi, asili yao ikoje na wakoje. Na ndio maana wageni wanapotoka nje wanapenda kununua hivi vitu kwa sababu wanaondoka na kitu kamili. Akirudi kule kwake anakuwa na kitu cha kukizungumzia ambacho hata mwenzake atamshawishi naye kuitembelea nchi yetu. Yeah.
Bwana, mimi naendelea kusema hapa leo ni hatari sana. Na hii nao ni mti huu mpingo.
Yeah.
Okay, na hii pia ni mpingo.
Hapana, hii sio mpingo, huu ni mninga.
Huu ni mninga. Hii iko kanda ya ziwa sana bila shaka.
Yeah.
Mininga, mikola.
Ukweli ni kwamba sisi hapa, mheshimiwa mwandishi wa habari na mtangazaji, sisi tunachonga miti yote, japokuwa tumeuzungumzia mpingo, lakini sisi mara nyingi wachongaji tunapenda kuiweka kazi yetu mahala penye usalama. Nikisema penye usalama, unajua nina maana gani? Hii kazi ya uchongaji ni kitu kinachobaki kulingana na ugumu wake. Sasa kama ukichonga kwenye mti unaoliwa, ina maana ile thamani yote uliyoifanya inakuwa imepotea bure. Kwa hiyo ndio maana katika uchaguzi wetu hasa hasa tumeanza kuchonga kwenye mti wa mpingo ili iweze kuwa na muda mrefu wa kukaa na kuhifadhi zile kumbukumbu tulizozitambulisha pale. Lakini kwa miti mingine yote ile tunaweza kuchonga kwa namna yoyote ile ambayo mtu atahitaji.
Mtazamaji, wewe ambaye unapenda sana masuala kama haya hapa, nikizungumzia hapa nazungumzia chesi.
Yeah, hii chess.
Chesi pamoja na draft lake. Achana na yale ambayo tunatengeneza kwa kutumia vioo, tunaokota mifuniko ya vinywaji tunachezea, tuachane nayo. Hebu tuje kwenye Uafrika zaidi, Utanzania zaidi. Utakutana na chesi nzuri hapa ambazo hazina shida, pamoja na draft letu ambao limekaa limetulia, lenye mahadhi mazuri ya Kitanzania zaidi. Mimi nataka nijue kwanza hawa Nyiramba hawa watu wa Singida hawa. Hii Masai.
Hii Masai.
Okay, tuje hapa kidogo. Picha kama hii anapokuja mgeni inakuwa inamuelezea nini?
Hii inamuonyesha kwamba Tanzania tuna bahari, tuna wavuvi wanavua. Yaani hivi ni moja kati ya vitu ambavyo ataviona katika maisha. Na hii ni moja kati ya sehemu ya maisha, kwa sababu watu wa pwani kwa kawaida wanakuwa hawalimi. Wao shughuli zao ni uvuvi tu. Wanavua tu samaki, inawaletea kila kitu. Anaweza kupata mazao, anaweza ya wakulima kupitia samaki. Unajua siku za nyuma huko kabla ya pesa, watu walikuwa wanaishi vitu kwa kubadilishana. Huyu aliyokuwa anaishi anatoa hii na huyu anatoa hii, maisha yanaendelea. Kwa hiyo watu wa pwani wanaonekana moja kwa moja kwamba hapo shughuli zao wao ni uvuvi. Maisha yao wanaendesha na kupata mahitaji yao yote kupitia uvuvi. Kwa hiyo akija mtalii hapa Tanzania yetu, tunamuonyesha kwamba sisi tumenufaika, tuna bahari. Kwa hiyo mwananchi sio lazima ajishughulishe na kilimo, anaweza kafanya kazi ya uvuvi na maisha yakaendelea.
Ewa, hapo sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji, mimi niendelee kukukumbusha tu hapa nipo Mwenge Mpakani, na ni sehemu ambayo unaweza ukafika ukajifunza mambo mengi, na sio tu kujifunza mambo mengi, bali ukaondoka na kitu ambacho kama urithi wa kumwonyesha mtu kwamba bwana, Tanzania tumejaliwa 1 2 3. Ukifika hapa utajua tamaduni ya jamii yako pamoja na vitu ambavyo wanatumia ni vitu gani. Mimi nimekuwa lakini sasa sijajua kabila langu kifaa anachotumia kunywea maji mpaka sasa hivi ni kifaa gani. Pengine ni utandawazi, lakini hiyo sio nzuri sana. Tufike mahali hapa ili kuweza kujua mengi. Mwenyekiti, labda changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kuipeleka hii sanaa ifike mbali zaidi?
Changamoto ziko nyingi. Moja kati ya changamoto tulizokuwa nazo, masoko. Unajua tunategemea sana wageni kama nilivyotangulia kusema. Wao ili aonekane amefika hapa lazima aje kwenye eneo hili, hata angekuwa nani, hata angekuwa rais wa nchi gani. Mimi ndugu yangu mtangazaji unayeniona hapa, nipo kwenye eneo hili zaidi ya miaka 30. Lakini mimi nishafika mbali sana, nimekutana na viongozi wa ngazi za juu ambao hata wewe usingeweza kuwakaribia, lakini mimi kupitia kazi hii ya sanaa nimekaribiana nao na nimeshikana nao mikono, kama akina rais wa Marekani yule alikuwa akiitwa Henry Kissinger, sijui alikuwa ni rais, sijui alikuwa nani, Bwana Andrew Young, kuna yule alikuwa rais wa Ujerumani Wenska, yani marais mbalimbali ningekutajia hapa naweza ukashangaa. Kwa hiyo hizi sanaa zetu hizi kwenye changamoto ya masoko ndio kikubwa. Hatuwezi kufanya biashara sisi mpaka waje wageni. Kwa hiyo kwa mfano kama kipindi cha katikati kilichopita cha corona hiki, tulikuwa na hali ngumu sana. Kijiji kilikuwa kinaota majani. Hata wale watu wa kutembea tembea na kupita wakawa wanakosekana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza. Lakini changamoto nyingine, uelewa. Yaani nikizungumzia uelewa unafika mbali sana. Inawezekana hata kwa watu wetu hawa viongozi wetu. Ina maana swala la sanaa za uchongaji hawalipi kipaumbele kama wanavyoziangalia sanaa za ngoma au muziki au filamu. Sisi hatupati ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye maeneo ya serikali katika masuala ya uwezeshaji, au labda angalau hata kutuangalia kwamba je, tuna nini ambacho wanaweza wakatutafutia, hususan katika maeneo labda ya masoko. Hiyo nayo inakuwa tatizo. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, lakini nafikiri nizielezee tu hizo ambazo ndio kubwa zaidi, kwa sababu ndio zinazowezesha maisha yaendelee. Yeah.
Na pengine labda kuna hatua yoyote ambayo serikali imekwisha kuchukua toka umeanzisha hii ni ya muda mrefu, labda katika hizo changamoto ambazo umezizungumza kuna moja angalau ishafanyiwa maboresho kidogo au zaidi?
Nipongeze sana serikali ya awamu ya sita. Unajua sasa hivi kuna Wizara ya Sanaa. Kwa hiyo Wizara ya Sanaa, moja kati ya macho yake imeliangalia sana hili eneo la wachongaji. Ziko ahadi nyingi tumeshaahidiwa na matamasha mbalimbali tumeshashirikishwa na mambo mengi kwa kweli wanakusudia kutufanyia. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna matumaini makubwa sana kuweza kupata yale yote ambayo yalikuwa changamoto kwetu, kuanzia maeneo ya uwezeshaji, miundombinu, ahadi mbalimbali tumeshazipata na tuna imani kwa sababu dalili tunaona zipo wazi wazi za kuweza kukamilisha hayo ambayo tunayoyahitaji. Kwa hiyo tunategemea kwamba mpaka labda baada ya miaka miwili au mitatu inayokuja mbele tutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika eneo letu hili, hususan katika mazingira yetu tunayoyaona pamoja na mzunguko wa biashara. Yeah.
Nadhani hapo twende tumalizie kwenye meza yetu hapo. Mtazamaji, bado mimi nakwambia tuendelee kuwa pamoja. Maswala kama haya ni mazuri sana. Maswala kama haya ni mazuri sana. Mimi nataka nijue vitu hapa. Kuna vitu bado sijajua. Nilikuwa namtazama sana huyu ndugu yangu hapa. Hii ni kabila gani hii?
Sasa hii ni Makonde hii.
Makonde.
Makonde, unaona huyu mama anandonya na amechora usoni.
Okay. Mtwara.
Ehe, hii Mtwara. Sasa hii ni moja kati ya vielelezo vinavyoonyesha kwamba Tanzania na wananchi wake ina watu wa makabila. Ina watu wa makabila. Kwa hiyo hapa tumeonyesha kabila la Wamakonde kwa sababu Wamakonde unajua wapo kama Wamasai, kama wanavyoonekana kule kwenye zile picha. Hawajifichi, ukimwangalia tu utamgundua.
Jua.
Lakini viko vitu vingine vya makabila. Kwa mfano kama wewe umemzungumzia Mnyiramba, tunaye hapa.
Okay. Haya sasa.
Umeona bwana? Huyu ni mama wa Kinyiramba Amejituliza hapa, amesuka msuko wake mzuri, amejipamba vizuri. Kwa hiyo hapa sisi tuna sanaa za makabila yote.
I see.
Itakuwa ni vigumu kwa wakati huu kuiona zote, lakini nadhani kwa uchache unaweza ukajiridhisha kabisa kwamba uwezekano wa kupatikana hata kabila lako wewe unayetusikiliza na kutuangalia litakuwepo hapa.
Haya sasa jamani, tupande magari tuweze kufika huku kujua mambo mengi zaidi. Naona hapa pia kuna hii ina nini?
Haya ni manyanga. Haya wanatumia ndugu zetu wa Haya katika shughuli zao mbalimbali za mila na desturi, lakini wakati mwingine hata katika kwaya wanayatumia.
Okay.
Lakini haya manyanga yanatoka Bukoba, yametengenezwa Bukoba na yapo hapa kwa ajili ya kuwakilisha.
Okay.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi hapa tuna sanaa za makabila yote Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu unayetusikiliza, kama ulikuwa una uhitaji wowote wa kitu cha asili, njoo Mwenge Vinyago uweze kukidhi haja zako.
Asante sana.
Yeah, asante.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa soko la vinyago hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Tunakusihi, hebu fika uweze kupata mambo mbalimbali. Nadhani umeona kiti hapa kimekaa vizuri, muonekano wake safi kabisa, ukikaa mustarehe, raha, amani tele. Bado kuna vitu vingi hapa. Nadhani unaona hii ni jamii ya mimi sielewi sana hii jamii ile.
Hicho ni kijiji cha Wamasai.
Masai.
Kijiji cha Masai. Unajua kwa nini tunachonga sana Masai? Kama nilivyotangulia kusema, kutokana na uhitaji. Mzungu akija, Masai hamuulizi, akimuona tu anajua.
Masai.
Sasa makabila mengine haya tukitengeneza vitu vyao kidogo yamejichafisha. Ndio maana yenyewe haya tumeyatengeneza sana kwenye ile sanaa ya umoja.
Okay.
Ile sanaa ya umoja ya ujamaa niliyotangulia kuisema. Ndio makabila yote utayaona hapo wale kama Watanzania. Lakini kwa kabila moja moja viko vitu ambavyo wazungu wanaviona sana. Kwa mfano kama Masai, wa Makonde kulingana na michoro yao ya usoni. Hivi ni vitu ambavyo tumeviweka wazi wazi ili mtu anayetaka anaweza akavichukua. Kwa hiyo jambo liko hivyo.
Asante sana. Nitaendelea kukufahamisha mengi. Huo ulikuwa ni mwanzo tu katika yale mengi ambayo tumekuandalia hii leo. Endelea kutufuatilia na usitoke hapo ulipo, baki hapo ili tukakupitishe kwenye mambo mengi na mazuri zaidi. Mwenyekiti, asante sana kwa wakati huu.
Nakushukuru ni asante.
Asante pia.
Ni tofauti na hizi za kubaini. Ningependa kuweka sawa. Hii ni inachorwa alafu inatumia nguo, inachorwa lakini inatumika nguo, kitambaa. Lakini hii inatumika frame ya kubinding. Huku nyuma huku kunakuwa, huku nyuma kunakuwa hivi. Unaona imewekwa batiki ili si kushikilia iwe ya kudumu kwa maana ya matumizi ya kipindi kirefu. Na huku hapa kama tulivyosema kule mwanzo, unaona huku ndani sasa tofauti. Hapa ni Wamasai wanaua simba. Unaona? Huku porini porini unaona miti hiyo na nini, huku Masai mwingine kishalala chini, mkuki unaingia mdomoni kwa simba huyu. Na huyu mwingine mwenzake anamsupport na ngao yake.
Sawa.
Ndo sanaa hiyo.
Hapo mgeni tayari kashapata dhana ya ushirikiano, umoja.
Sasa haya.
Sawa sawa. I say, hapa ni Afrika imesheheni wanyama pori. Sawa sawa.
Yaani watano kwenye hii ramani wako watano, mfano kama huyu 1 2 3. 1 2 3 4 5. Afrika.
Sawa sawa. Aha. Hongereni sana.
Sasa.
Hongereni sana. Na katika kuwafikia watu, labda Watanzania wengi zaidi, mbali na kuwa na eneo hili hapa, labda huwa mna njia gani nyingine, labda mnatumia majukwaa labda ya sanaa kuonyesha au vitu gani?
Wakati mwingine ni swala la kupata fursa ya kufanya maonyesho, lakini mara nyingi sana kupata fursa ya kufanya maonyesho ni mara chache. Huwa inaweza ikatokea kule, lakini kufanya maonyesho nako vile vile kwa upande wetu sisi wasanii, sababu sisi wasanii pamoja na hizi kazi tunazozifanya, lakini tuko chini sana, tuko chini sana. Yaani mazingira yale ya utendaji, vitu vizuri, lakini inakuja shida moja kwamba namna ya kufanya maonyesho, namna ya kufanya, kwa sababu kuna gharama za kufanya maonyesho, unaenda rudi, nenda rudi. Kwa kweli hatuna mfuko ule wa kusema kufanya hivi au upande wa serikali kutusaidia swala hilo, bado hicho kitu kijatokea. Lakini kufanya kama sisi sana sana, mara nyingi unaweza kukuta baadhi ya watu ambao wanakuwa na uwezo, unaweza kuona sehemu nyingi sana wanaenda kufanya maonyesho huku na huku, lakini wasanii kama wasanii, kwa sababu wasanii kama wasanii ni watu wa chini sana, uwezo wao mdogo sana, mdogo sana. Kwa sababu mfano kama unatengeneza kitu kimoja unaweza kuchukua siku mbili tatu, wakati huo hauna mradi mwingine wote wa kuingiza chochote, unauza kile. Mara nyingi unamuuzia mtu mwenye hela. Sasa yeye anaweza kudumu nacho, lakini wewe kama msanii wakati mwingi unafanya ile kazi alafu ulimbikize uje ufanye kitu ambacho kitakuwa kinakufanya nini, kinakubeba, ni ngumu sana. Labda kama kutokea mtu ambaye au serikali, sio mtu, serikali ambaye inatubeba, kwa sababu hizi ni bidhaa ambazo ni asili vile vile, alafu wakati mwingine biashara zake zinafanyika hata na wageni. Hata serikali ikitubeba mgongoni hawatakosa chochote, kwa sababu biashara tunafanya na watu wa nje. Hizi bidhaa hizi zinaingiza hela za kigeni, lakini kwa upande wa serikali vile vile, lakini uwezo kawaamulia serikali nao na mipango yao. Lakini hili kwa upande mwingine ningepitisha kama ombi, watukumbuke sisi Watanzania tupo tunafanya hizi kazi na kwa maana ya wateja, watu wa nje, hela zinaingia kwao, kwa sababu anapotoka na hela za nje kule anakuja hapa anabadilisha, serikali inapata hela ya kigeni kufanyia mambo mengine ambayo yanakuwa ni muhimu. Lakini hasa wanafuata kufanya hizi biashara ni vitu vya muhimu sana, watu waangalie, watu waangalie.
Mimi hapa nipo na kikombe. Sitaki maswali mengi sana. Wewe ukitaka kujua mambo mengi njoo huku utajionea mwenyewe. Hapa napata maji safi pasipokuwa na kemikali zozote. Situmii kikombe cha plastiki ambacho kinaweza kikawa na madhara mawili matatu. Huu ni mti ambao hauna shida yoyote, na kama tunavyofahamu sisi wa Afrika asili yetu miti ndiyo dawa. Kwa hiyo unapotumia bidhaa kama hii, na imani yangu kwamba unakuwa uko buheri wa afya siku hadi siku. Nipende kukushukuru wewe ambaye umechukua muda wako kuendelea kufahamu mengi zaidi ambayo toka mwanzo wa kipindi hiki hadi wakati huu umeendelea kujifunza vitu vingi zaidi. Hii ni Mwananchi Digital, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Pia tukusii endelea kutufuatilia zaidi. Pata nafasi, tembelea eneo hili ili uweze kufahamu mambo mengi kama haya. Tunasema hii ni hazina ya taifa. Mambo kama haya hutayapata sehemu yoyote ile, utayapata hapa hapa Mwenge Mpakani jijini Dar es Salaam. Ukifika hapa utajionea mwenyewe jinsi ambavyo Tanzania tuna vitu na Tanzania kuna watu ambao wanafanya mambo makubwa zaidi. Kama kuna mtu ambaye ana urefu kama hii sanamu aje hapa, mimi naahirisha kipindi hiki sasa hivi kama ana urefu huu. Lakini sanamu hii imetengenezwa na Mtanzania mwenzetu na ipo hapa. Ukifika unakuja unajionea, unapata maelezo mazuri na pia unaondoka na bidhaa ambayo itakufaa wewe na familia yako ndani kwa ujumla. Ulikuwa nami Timotheo Samueli, Mwananchi Digital. Hadi wakati mwingine niseme bye bye.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha.
Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.